E bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Karibu siku hii ya leo katika kamera ya mwandishi kuweza kujua ni kitu gani ambacho siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kukumulikia. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari kutoka kamera ya mwandishi. Sasa leo kamera ya mwandishi bwana imeweza kumulika kuhusiana na Rais Samia kutengua uteuzi wa Chalamila. Kwa nini ametengua na ni sababu zipi zilizomfanya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kumtengua bwana Chalamila? Basi habari kamili ni kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Ijumaa Juni tarehe 11, 2021 amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa na kuteua baadhi ya viongozi wengine. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jafari Haniu inaeleza kuwa kiongozi mkuu huyo wa nchi amemhamisha mkuu wa mkoa wa Mara Robert Gabriel kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kuchukua nafasi ya Albert Chalamila ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Sasa Gabriel anahamia Mwanza kuchukua nafasi ya Chalamila ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Inaeleza taarifa hiyo ikibainisha kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora Ally Hapi amehamishiwa mkoa wa Mara kuchukua nafasi ya Gabriel. Lakini taarifa hiyo inaeleza kuwa Rais Samia amemteua katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga Batilda Buriani kuwa mkuu mpya wa mkoa wa Tabora akichukua nafasi ya Ally Hapi. Lakini katika taarifa hiyo, katibu tawala wa wilaya ya Simanjiro Zuena Jiri ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Shinyanga kuchukua nafasi ya Buriani. Taarifa hiyo inaeleza kuwa tarehe ya kuapishwa viongozi hao wapya itatangazwa. E bwana, hii ni habari ambayo kamera ya mwandishi imeweza kumulikia bwana kuhusiana na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa. Amemtengua mtu mzima kuitwa Chalamila ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sasa hivi Chalamila ameweza kutenguliwa na kuweza kupokonywa nafasi hiyo na kuweza kupewa watu wengine. Una maoni gani sasa kuhusiana na hilo? Unadhani ni wapi Chalamila alikosea hatimaye basi kuweza kutenguliwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Au unadhani ni kitu gani ambacho kinaendelea? Je, tusubirie nini kuhusiana na bwana Chalamila? Je, kuna sehemu atapangiwa au kuna dili gani ambalo litafuata mbele yake au ndo amekosa kabisa? Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Au je, katika mlolongo wake tangu ambapo alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, unadhani vitu gani alivikosea hatimaye ikafuatia nyondo hiyo kuweza kumwangukia yeye? Mimi siwezi kujua, lakini wewe huenda ukawa na mambo mengi na matilio mengi kuhusiana na issue hiyo. Sasa dondosha komenti yako hapo chini, utakuwa umetisha sana. Cha muhimu ni kwamba kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari kutoka kamera ya mwandishi, kwa sababu kamera ya mwandishi lengo lake kubwa ni kuweza kukumulikia kile ambacho kimejiri kutoka pande zote za dunia. Jina langu naitwa Alex Mavindi, nikutakie siku na wakati mwema. Asante na kwaheri.